Kaka.
Naam, haya. Kwamba
Unajua umeanza kuja juzi hapa. Mimi nilianza miaka karibu 20 iliyopita kuja kusoma Kiswahili Tanzania. Soma.
inasema hivi, Wakristo, tunaondoka kwenye Ukristo sasa tunakuja Wakristo. Sawa kabisa. Wakristo ni washirikina.
Ndio. Inna lillahi. Endelea.
Biblia imefundisha kuwa Wakristo hawa wa sasa hawa wa sasa hawa
Hawa. Ndio.
ni washirikina wakubwa kabisa.
Sana.
Tena wanashirikiana na mashetani katika ibada na katika shughuli nyinginezo, huko kwenye Krismasi,
Ndio. Na tena nakaribia.
hata Pasaka, pia hata kwenye sherehe za mwaka mpya wanashirikiana na mashetani.
Ndio. Haya, msomaji, Timotheo wa kwanza 4:1.
Baba.
Soma imprimato hapo haraka haraka.
Naam, Timotheo wa kwanza
Maana huyu kasema Yesu ndiye dini, na mimi ninavyojua katika Afrika Mashariki hakuna dini inaitwa Yesu.
ni kweli hakuna.
Ukienda kujaza pasipoti, ukienda kujaza kitambulisho, ile NIDA kule kwetu tunasema National ID ama pasipoti, unaandika religion, unaandika Christianity.
Hakuna.
Sasa hiyo Christianity leo ipatikane katika Biblia, katika aya. Soma andiko.
Inasema na basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Ndiyo. Basi kama hizi
wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
ndiyo ya fafanuzi, ndiyo katika siku ya mwisho wengi, hasi wachache, ni wengi sana, ndiyo
Fafanuzi nasema hivi, katika siku za mwisho wengi watamwasi
watamwasi nani?
Kristo na dini yake.
Ndiyo na Kristo na dini yake.
Dini yake, ana dini yake.
Kumbe Yesu ana nini? Hiyo dini ya Yesu 3:52 Qur'ani.
Tatu.
52 Qur'ani.
Naam, dini yake.
Kusilimu ni free of charge.
Ye Yesu ana dini yake.
Yesu ana dini yake. Alafu ukisoma 12:14 Marko, Yesu alikuwa anafundisha dini, yani njia ya Mungu.
3:52 inasema,
Soma andiko.
lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi alisema, ni nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika njia, katika dini ya Mwenyezi Mungu?
Alisemaje? Kutangaza dini, dini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wakasemaje? Sisi wanafunzi wako
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudia ya kwamba sisi ni Waislamu.
shuhudia Waislamu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nimesema hapa tuna walimu wengi kutoka katika nchi mbalimbali, na kazi ya swali hapa, hilo neno Ukristo au Christian ndilo lipatikane ndani ya Biblia, ndio swali lake. Kwa narejesha kwako mwenyekiti mwenza mwenye mwalimu, karibu.
Ndacha, chukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maswali madogo sana katika imani ya Kikristo. Karibu.
Kwanza kuna kitu moja ya kusikitisha. Unajua mnacheka, lakini kwanza kitu ya kwanza, hii meza kwanza katika vitabu vya msingi zimewashida kutoa hoja zao. Wao wanategemea Pastor Mkorofi, alafu akasema hivi, sikiliza. Alafu mwenyekiti akasema hivi, hicho kitabu cha Pastor Mkorofi sio cha Pastor Mkorofi, ni kitabu cha Pastor fulani anamjibu Pastor Mkorofi. Kwa hivyo ni mapasta wawili wanajibishana. Sasa hao mapasta wawili wanajibishana, wako wapi hapa? Ama ni nyinyi? Sasa hicho kitabu kwanza, hebu nipe hicho kitabu ukurasa wa 68. Hicho kitabu chenyewe, watu wangapi wanasema Yesu ni shetani? Watu wangapi wanasema, nyinyi Waislamu wanasema Yesu ni nabii wa Mungu? Hiki kitabu kinasema huyo Yesu ni shetani. Mnakubali? Hebu soma huyo 68 hapo, ukurasa 68.
Kitabu wameficha.
Hey, hiki ni kitabu ambaye kinatukana manabii. Sasa tutakuja hapa tuadhirishe manabii na hiyo kitabu.
Wameficha mwalimu.
Kama hamuna hoja, semeni hoja imetushida. Si kutuokotea kitabu barabarani hata mnakuja kutusomea. Hicho sio kitabu tunakubali. Mruke juu mwanguke chini, hatukikubali. Unaona hiyo hoja tumewashinda. Hoja tumewashinda. Hicho kitabu kikiondoka, hicho kitabu kikiondoka peke yake, nyinyi nyote tunawabatiza.
Oh, eti tusichukue kitabu.
Nyote tunawabatiza. Qur'ani imewashida, hadithi za mtume zimewashida, Biblia imewashida. Sasa mmeingilia hata kitabu cha Pastor Mkorofi, na tunawaambia hatukikubali.
Hebu simama kidogo.
Hiyo mimi nakikataa kitabu kile kwa sababu kitabu kile wala hakihusiani na mchungaji yoyote anayekubali Biblia. Ni wachungaji wawili wanaojibizana. Kwa hivyo hakinihusu. Sasa msomaji, mimi nikamjibu Ramadhani Kuria kwa mujibu, unaona huyu Sulle amesema unapouliza swali sijibu vile unavyotaka wewe, ninajibu vile maandiko yanavyotaka.
Mwalimu,
Maandiko yanasema Yesu ni njia, kweli na uzima. Nikakusomea pale katika maandiko ya kwamba wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Unaona? Sasa unataka kitu kingine gani? Na nimesha kujibu ndugu yangu. Sasa naomba unichukulie asili ya majini. Although sikutaka kuvisoma hizi vitabu. Mimi nilikuwa nataka tuangazie vitabu ambavyo ni vitabu vinakubalika. Tukifanya hivi itakuwa ni mkutano si wa kistaarabu. Mimi nilikuwa nataka mkutano wa kisomi na nilimwaminia Sulle. Sasa mnakuja mnaigiza vitu zingine za ajabu ajabu. Hata wachana naye bwana. Mimi sitaki kusoma vitu hizo. Weka hapo kando. Mimi najiamini katika hoja. Hizi vitabu vidogo vidogo hizi. Maana utasema sikikubali, huyo mtu simkubali. Kwa mfano, hebu soma ukurasa wa 20. Usije ukasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa ndio
ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
ndio maliza.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Nina uwezo wa kusoma kitabu kama hicho, lakini najaribu kukiondokea ili hoja yangu iweze kuwa kwa Qur'ani na vitabu vinavyokubalika. Unaona? Sasa tukifanya hiyo itakuwa ni mkutano wa kihuni. Tulishakubaliana na Dr.Sulle. Wacha tufanye mkutano mzuri, mkutano wa kistaarabu. Maana watu ambao wanatufuata hapa wengine ni watu wasomi na wana heshima zao, lakini wakisikia tukirushiana maneno hivi inakosa ustaarabu kabisa. Tafadhali mwenyekiti, simamieshieni hiyo kitu. Wacha tu, kama Sulle simama. Mkutano ulikuwa kwanza kati ya mimi na wewe. Simama, na kama unaona kuna mahali hapaendi vizuri, ongea ukweli. Mtu wa Mungu ni msema ukweli. Tusome vitabu vinavyokubalika, si kuokota vitabu huko barabarani. Ndio naona hata Shafi jana nilipomwambia tufanye mkutano, aliniambia mimi hiyo mkutano sitaki kusoma vitabu ya barabarani. Hicho kitabu kinasomwa hapo cha Pastor Mkorofi, sitaki mambo yake. Kama hako hapa aseme ni uongo. Kama hako hapa aseme ni uongo. Si unaona? Mungu sasa nisaidie Qur'ani 72 mstari wa kwanza. Sasa hii ndio hoja ya msingi. Hii ni Qur'ani. Nikijenga hoja yangu kwa Qur'ani, huwezi kukataa.
72 Qur'ani inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Ndio. Nini? Lilifanyaje? Tumefanyaje? Inaongoza. Kwa hiyo haya, soma mstari wa 12. Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu. Mimi najenga hoja katika waliosilimu wanaopatikana aya ni majini peke yake. Hakuna nabii wa Mungu amewahi kusilimu, ni majini peke yake. Na kama kunaye, John mtoe hapa andiko. Musa kasilimu katika Torati, Daudi kasilimu katika Zaburi, Yesu kasilimu katika Injili. Mbona mnawasilimisha manabii wa Mungu ambaye wameshakufa wakati mko na aya inasema majini? Leteni hoja za msingi kama hiyo. Unaposikilizwa hizi kamera zote tunasikiwa na dunia. Wacha ikuwe mkutano mzuri wa kistaarabu. Asanteni, Mungu awabariki.